A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ayyuhal mushahidun alkiram, fassalamu llahi alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika imani, leo tutaangalia an-naw'u thani min anwa'i as-sabr. Leo tutaangalia aina ya pili miongoni mwa aina za subra. Aina ya pili, ndugu zangu katika imani, huwa as-sabru ala al-maqdurat, ni kuwa na subra juu ya kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria kwa waja wake wote. Na kuthibitisha hilo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma asabakum min musibatin fil ardi wala fis samai illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allahi yasir. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kila kinachokusibuni nyinyi katika ardhi hii, kuanzia maradhi, njaa, mabalaa na kila aina yoyote ambayo unaijua wewe, basi illa huwa maktubun fi lawhil mahfudh min qabli an tukhlaqa al-khaliqa, vitu vyote hivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kasha vikadilia na kuviandika katika kitabu cha enzi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunajifunza kwamba tuwe na subra katika kila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametukadiria juu yetu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wale wenye kufanya wema. Tushikamane na subra, kwani inna Allaha ma'as sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yupo na wale wenye kusubiri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.